Yes, bado tunaendelea na taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo. Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii ni kuleta michezo na habari mbalimbali za zinazohusu jamii na mambo kadha wa kadha katika nyanja zote, siasa, michezo na vitu vingine. Na sasa leo tumekuja na makala hii inayomhusisha mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, lakini ni mchezaji ambaye amecheza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na maanisha wekundu wa Msimbazi wenye makao yake Kariakoo, Dar es Salaam. Anaitwa Clatous Chota Chama ambaye mwanzoni mwa msimu huu alikuwa sio sehemu ya kikosi cha Simba. Ni baada ya usajili wake kusajiliwa na timu ya watani wa jadi wa Simba Sports Club wanaoitwa Young Sports Club. Sasa hawa watani wa Kariakoo ambao wao makao yao makuu yapo Jangwani walifanikiwa kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji anayejulikana kwa jina la Chama na kutoka kunako wekundu wa Msimbazi na kuelekea huko Jangwani. Sasa taarifa za ndani zinaonyesha kwamba Chama ameomba kurudi Simba, na ikumbukwe wakati upo Simba, wakati wanambembeleza uweze kuongeza mkataba, alizingua au alikaidi uhitaji wa Simba na kwenda kunako mshahara mnono. Lakini kikubwa usichokijua ni kwamba mchezaji yoyote ni bora asipate fedha, lakini apate nafasi ya kutosha. Sasa tokea ambapo Chama ameingia ndani ya kikosi cha Yanga ameonekana kukosa nafasi, na hata mechi ambazo alipata nafasi basi alicheza kwa dakika chache sana. Kwa hiyo kile kitendo kimemfanya kukumbuka nyuma alikotoka kwamba yeye alikuwa ndio engine ya timu ya Simba. Kwa hiyo ameacha eneo ambao alikuwa ni tegemezi, ameenda kukaa benchi. Baada ya kuwaza na kuwazua, akaona kuna uwezekano anaweza akarudisha majeshi nyuma na kwenda kuomba kuweza kurudi kwenye klabu yake ya zamani hiyo ya Simba. Lakini taarifa zinasema kitu cha kwanza ambacho kimemsukuma na sababu kubwa ya kufanya hivyo ni baada ya mchezaji kiungo wa kigeni huyu ambaye anacheza timu ya Yanga ambaye kabla ya Yanga alikuwa anachezea ASEC Mimosas. Mchezaji huyu juzi juzi, siku chache zimepita, amefunga harusi na mwanadada mlimbwende wa Kitanzania ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo siku ya harusi wakati imefanyika leo na kesho kulikuwa na mechi. Wengi walijua kwa sababu ile namba ni namba ambayo Chama na Aziz Ki wanacheza pamoja, walijua kwa sababu huyu ametoka kuoa, basi atakuwa bize na harusi, alafu Chama atacheza. Pamoja na hayo ni kwamba aliyetoka kuoa kesho yake alicheza mechi dakika 90, na yule ambaye alikuwa kwenye mazoezi hakucheza hata dakika moja, hakuingia, hakuwa sehemu ya kikosi hicho. Sasa wengi wamesema kile kitendo hakijampendeza Chama na kuonekana kwamba kumbe Chama sio chaguo la makocha wote wanaopita Yanga na hawezi kuwa sehemu ya mfumo wa Yanga. Kwa hiyo akaona kwa nini nibaki hapa na kupoteza karia yangu ya mpira, ni bora nirudi kwenye klabu yangu ya zamani ambao ni timu ya Simba Sports Club. Kule naweza nikacheza, naweza nikafanya vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo amerudi kwa namna ya mawazo na majibu ya mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya udhamini ya Simba anaitwa Try Again, inasemekana amemwambia Clatous Chama kwamba cha kufanya, nunua mkataba wako na Yanga kwa sababu Simba haina uwezo wa kununua kuvunja mkataba pamoja na timu ya Yanga. Kwa hiyo amesema nunua mkataba alafu inawezekana kurudi. Hiyo ni dalili kwamba kwa sasa huyu sio wa thamani sana ndani ya Simba, Ila kwa sababu anataka kurudi, basi aonyeshe juhudi ya kujipambania kwamba anaweza akarudi kwa nguvu zake, sio kwa nguvu ya klabu. Maana yake mpaka sasa Simba bado haijaonyesha pengo la Chama, kwa sababu matokeo yanapatikana na timu imeongezeka morali, imeongezeka spidi. Kwa wengi anasema Chama hana nafasi. Hata ukisoma comment ambazo watu wamecomment bado hazina nafasi kwa Chama kwamba anaweza akakubalika kama zamani akirudi Msimbazi. Lakini Chama ni mtu mwenye kipaji, ni mtu ambaye ana mguu wa dhahabu, anaweza kaja akafanya tena mabadiliko kama alivyofanya makubwa ndani ya ligi ya Tanzania. Kwa habari zaidi za michezo na burudani na vitu kadha wa kadha katika nyanja zote, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwenye chaneli hii ya Mbunge Update TV uweze kuhabarika zaidi.